Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the CS is present. Najua tuko na CS wetu hapa kutoka Nakuru, Mheshimiwa Zack, Mheshimiwa Moses Kuria, our women rep, our members of parliament, the senators present, our members of the county assembly, the speakers, my colleague governors who are here, Governor Kang'ata kutoka Murang'a na Governor Muthomi Njuki kutoka Tharaka Nithi, and all viongozi wote wa Wakorino. God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, Mwathani agocwo. Sasa kabla niongee, wacha nianze kwa dakika kidogo sana. I have about 4 people nitaita and perhaps a minute each. Nianze tu na Speaker of the County Assembly ya Nakuru as a minute or so. Karibu Speaker.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, itifaki zote za uongozi zikizingatiwa, viongozi wote wa kanisa na Akorino othe, Mwathani agocwo. Your Excellency the President, wewe ni mtu ya maombi. Na siku ya leo hata ukisikiliza, laini za mbinguni zimefunguka na hata network za mbinguni zimefunguka. Na tunashukuru sana kwa sababu ya your commitment, Your Excellency, kwa sababu ya kufanya kazi na madhehebu yote, na haswa kanisa la Wakorino. Tunajua kwamba ni kanisa moja ambayo inawakilisha the real bottom up agenda. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa sababu ya kushikilia kanisa hili na pia hata kwa sababu ya jambo ambalo wanalo siku ya leo ya SACCO. Tunajua kwamba itafanya mambo makuu sana. Your Excellency, asante kwa sababu ya nafasi hii. Na pia Governor, nikushukuru ukiwa umesimama hapa kwa sababu ya vile ambavyo hata katika county unapeana nafasi. Tuko na askari ya enforcement ambaye ni Mokorino hapa na Wakorino wengine, na pia umeniambia utaajiri hata daktari Mokorino na nurses wale ambao ni Wakorino. Kwa hivyo asante sana kwa sababu ya hayo. Thank you, thank you.
Asante sana our dear Speaker of Nakuru County. Sasa wacha nisimamishe pia our Deputy Governor kutoka county ya Nakuru, Mheshimiwa David Kones. Ako pale na akoragwo nake pastor uguo kuria Naikuru ti kũru mũno. Twambata mũno agatucokia thĩ na mahoya. Aya, alafu tuko na, thank you, Mheshimiwa David Kones, tuko na members executive wasimame tu kutoka Nakuru County, wafanyikazi wa county ya Nakuru ni wengi, a few, quite a few of them. Asante, thank you very much. Na sasa wacha niwaitie governors, marafiki wangu wenye wamekuja kutusupport, na nĩndona ona niĩ kwanyu kwĩna Akorino aingĩ. Twanjie na governor ũrĩa wa Murang'a wĩtagwo Governor Kang'ata, wandĩkaga marũa, nĩ mũmũĩ? Governor Kang'ata?
His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Her Excellency Governor wa Nakuru, Susan Kihika, my colleague from Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, members of parliament who are with us, the senator, the women rep, and also kanisa Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Kwanza nianze na kusema ya kwamba madaktari, Your Excellency, wamekuwa wakifanya research kujua unaweza treat ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa stress Aje? In my view, one of the remedy ya kupigana na ugonjwa wa sukari na stress ni mtu kuwa Mkorino. And the reason is, nimeona hapa Wakorino wakidance, wakiwa na nguvu, wakifurahia. To me, hiyo ndio njia moja ya mtu kupigana na hiyo magonjwa. Ukiangalia Wakorino ni watu wanaweka very good clothes, white clothes ambazo zinaonyeshana usafi. Na sisi kama wale magavana tunapigana na mambo ya kuensure watu wawe wasafi kama Wakorino. I wish I can be like a Mkorino. Tunajua Wakorino kila mahali ni watu wa kuongea ukweli. Tunajua Wakorino ni watu wako na bidii. I can only urge wale ambao tuko katika other denominations to follow examples ya Wakorino. Your Excellency, let me also take this opportunity kuambia watu wa Nakuru hamkukosea kuchagua Governor Susan Kihika kama gavana wenu. Governor Susan Kihika ni mtu wa bidii, ni mtu na I can see ile kazi anasukuma ya kumaliza Afraha Stadium, kazi ambayo anasukuma ya infrastructure. May God bless you, you elected leader ambaye ako na maono katika Nakuru County. And Your Excellency, you gave us an important role when we were elected together with your deputy. You told us to enter in our respective county tujaribu kuchange the lives of the people of our respective county, haswa wenye tumetoka Mount Kenya region. Your Excellency, on that basis, I can see the good work Madam Kihika is doing in Nakuru. In Murang'a, our focus ni kazi ambayo ulitutuma tufanyie wananchi. That's why in Murang'a we just focus mambo ya uji ya watoto, we focus mambo ya kupatiana kadi za NHIF, mambo za kusukuma wakulima, because that was our pledge kwa mwananchi, Your Excellency. Your Excellency, I can see kuko na debate imetokea ya one man, one shilling, one vote. Wengine wanasema 1 kilometer, 1 shilling, one vote. Your Excellency, my view is zote tuzicombine, tutengeneze one God, one aim, one destiny. Your Excellency, I strongly believe we can all combine, tupigane na mambo ya shida, tutengeneze a prosperous Kenya. We believe that sisi wote hata kama tumetoka hii mahali, we need one united country. We need to create a good society ambayo kila Mkenya atafurahia kutoka mahali ametoka, because it is our effort as leaders kushikanisha hawa wananchi. And therefore, Your Excellency, together with your deputy, our mantra should be uniting Kenya, kutengeneza watu wote wakuje pamoja, tusukume hii Kenya yetu, tuendelee mbele. That is our pledge to the good people of this republic. Thank you and may God bless you.
Asante sana Governor Kang'ata kutoka Murang'a. Sasa let me invite Governor Muthomi Njuki kutoka Tharaka Nithi. Karibu my chair wa health.
Thank you. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, our Deputy President Rigathi Gachagua, Governor wa Nakuru, magavana wenzangu wale wako hapa, Bwana Kang'ata, wajumbe wote, senators na viongozi wote ambao wamechaguliwa na wengine hawajachaguliwa, na viongozi wa kanisa wote wa Korino. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza kabisa nishukuru Mungu na nishukuru wa Korino kwa sababu ya kuamua kukuja Nakuru huyu mwaka wa 2024, kwa sababu tukiwa dunia mzima, wakati tumetoka kwa El Nino, tumeona ile kaunti ilikuwa imewezwa zaidi na janga la El Nino ni Nakuru. Hapa ndiyo Dunia ilikuwa inapasuka, inameza nyumba.